Moja kwa moja.
Bado huja kutokea
Kama ile si
Yaani unaona nyavu inatingishika tu mzee wangu utavimba. Hapo 45 tu zimebaki wafunge goli tatu.
Watu watazimia, wataenda kuuza dukani hata kama wateja hamna. Hawataamini macho yao.
Anaweza kabadili chochote.
Nani yule anamshangaa mzungu?
Twende mwanangu tutibue shughuli 45 alifunge goli tatu, ana Mungu sana.
Lakini pale sio mbali.
Ana Mungu sana.
Makini anatakiwa.
Huyo Charles Ahoua anaweka kwenye neti.
Mavi.
macho.
Jamani. Ah. Oh Bwana Yesu. Ay ay ay. Ah, unajua umetoka.
Kipa huyo dada.
Yaani wewe makini na hizo faulu. Wewe Simba wacheki na wowote kwenye faulu.
Kona.
Kona.
Bado kuna kitu kuna bugi. Lazima uchulo pale goli lipo. Mpaka dakika 45 moja isome.
Mpanzu huyo.
Eti anafanya hivi. Kwani huko
Mshangilie.
Amkeni.
nyumbani?
Kashaamua kuwasha moto sasa. Wewe Omi alikuwa anakuulizia sana mzee Omi.
Kwa hiyo mbili aonekane.
Eh, hapo tena useme tena kama ukimtaka tena baadaye utasema nitamwambia afanye kazi.
Alafu huku ulikuwa ushakuwa.
Alafu mbona sio kaipiga nje?
Goli la wazi kabisa.
Eh, mpira ulikuwa umetoka.
Yule kipa aliwahi.
Ulitoka.
Unajua watoto hospitali.